Nawapongeza sana kwa namna ambavyo wamefanikiwa kuitoa Benki Kuu kwenye ofisi kuipeleka kwa wananchi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ni kubwa ni namna ambavyo Benki Kuu wanashiriki kwenye kutoa elimu katika vitu mbalimbali. Watanzania wengi ni mashuhuda wa ndani na wa nje ya nchi, namna ambavyo Benki Kuu inatumia vyombo mbalimbali vya habari kutoa elimu katika mambo mengi sana, ikiwa mambo ya uchumi wa nchi yetu. Kwa wakati wote magavana wa Benki Kuu wamekuwa kwenye vipindi vya vyombo mbalimbali vya habari na wakurugenzi wa Benki Kuu wameshiriki vipindi vingi ambavyo vimewapa wananchi elimu, na hususan hata kwenye namna ya kutambua pesa bandia, namna ya kuweza kutambua zile alama zinazotofautisha pesa hii ni bandia na pesa hii ni halali. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuomba sana wananchi kwenye viwanja vyote vya maonyesho ya Nane Nane vinavyoendelea nchini, pamoja na kutembelea kwenye maeneo ya teknolojia za kilimo, kwenye vipando vya kilimo, mifugo na aina tofauti ya ufugaji na taasisi. Moja ya eneo ambalo wananchi wetu ningependa sana watembelee ni eneo yaliko mabanda au ziliko ofisi za Benki Kuu kwenye maonyesho. Ipo elimu kubwa sana, na nafurahi kuona pia wanafunzi wa msingi na sekondari wanapata nafasi ya kwenda kwenye maonyesho kwenye mabanda ya Benki Kuu kwa ajili ya kuweza kujifunza vitu vingi. Moja ya eneo ambalo ningetamani kuhamasisha kama kiongozi ni kwenda kwenye mabanda ya Benki Kuu kupata elimu nzuri ya namna ya kununua hati fungani, mahala ambapo ataweka pesa yake, lakini pesa yake itasimama kama dhamana kwa anachotaka kukifanya. Anaweza akakopa na marejesho yakafanyika kwenye gawio lake analolipata hiyo mara mbili kwa mwaka, na mahala ambapo hatagombana na msimamizi wa biashara yake, hatakuwa na hofu ya kuibiwa, lakini hatakuwa na hasara asiyoitarajia. Maana yake pesa yake iko mahala salama. Sasa ukisema hati fungani pia watu wengi hawaelewi. Nadhani neno la Kiingereza ambalo ni maarufu ni bond. Nadhani kwenye miradi mingi neno la Kiingereza bond limekuwa maarufu kuliko utumiaji wa maneno ya Kiswahili. Kwa ningewahamasisha na hasa watumishi wa serikali ambao wanaenda kwenye kustaafu, anatafuta kitu gani cha kufanya kwenye milioni 50, 100 anazozipata. Wafuatilie minada ya hati fungani, waweze kushiriki kwenye minada hiyo, waweze kununua bondi hizo. Naamini kwamba tafsiri ya staafu kwa ufahari inakuwa na maana zaidi kwa mtu ambaye ana bondi kuliko mtu ambaye kwenye utu uzima ndo anakuja kujifunza kufanya biashara ambayo katika maisha yake yote hakuifanya, ila anakuja kuifanya kama kitu mbadala. Sasa ukishakuwa na hati fungani zako, ukishakuwa na bondi zako, kile kidogo unachokibakiza unaweza ukafungua biashara ndogo ya kukusaidia kuwa na shughuli ya kufanya, kwa sababu sasa hauendi ofisini. Kama unaamka kuangalia kuku wako, unaamka kuangalia nyanya zako, unaamka kuangalia mauzo yako ya maji au soda nyumbani, lakini unaweka kwamba sehemu kubwa ya pesa yako iko mahala salama ambako katika mwaka utakuwa unaweka kupata sehemu ya faida na unaweza ukaitumia kwa matibabu, kusomesha watoto, lakini na kufanya shughuli zingine ambazo zinakulazimu kama mtu ambaye baada ya muda mrefu sana wa utumishi sasa umepumzika. Lakini hata kwa wafanyabiashara tunaanza kuona changamoto ya makundi makubwa ya wafanyabiashara wa kihistoria, kwamba huyu mzee unayemuona akiwa kijana alikuwa ni mtu tajiri sana, lakini alipobadilisha aina biashara au biashara za ulimwengu zilipobadilika alidrop. Tumekuwa na watu wengi wamewekeza kwenye usafirishaji wakawa na mabasi 30 mpaka 50, lakini baada ya nchi kuweza kuja kujenga miundombinu mizuri ya barabara, biashara ya usafirishaji ikapata ushindani mkubwa. Magari ya zamani yakawa si shindani tena, watu wameondoka kwenye biashara, wameanguka. Lakini kama mtu anafanya biashara leo, na hasa wale ambao tuko kwenye makundi ya umri wa ujana, na amefanikiwa sana, akiona kwamba kuna biashara hapa ya hati fungani, akakumbuka kuweka leo milioni 100, 200, 300, papo mahala ambapo hata biashara yake ikiyumba, Anapo mahala salama pa kuweza kuendelea kuishi bila kupata pressure. Kwa na maisha hata sekta binafsi ambao pia mwishoni kula anakuja kwa mtu mzima, anaamua kutengeneza succession ya watoto wake kuendeleza, lakini at least ile pesa ikiwa mahala ambapo una miaka 25 kwenye bondi zako, maana yake ni kwamba succession yako ni nyepesi pia, kwa sababu kwenye aina yote ya changamoto ya kibiashara bado una mahala ambapo pesa yako ni salama. Huko benki zinaweza zikaisha, unaweza ukaingia kwenye dhamana ya biashara zako ukafika mahala hata pa kupata changamoto ya kutaka kuuziwa, lakini hela yako ambayo uliweka kwenye hati fungani inakuwa ni mkombozi mkubwa sana. Kwa hiyo niwahamasishe sekta binafsi, wakubwa na wadogo na wakati, lakini watumishi wa umma wala ambao wanaenda kwenye lika sasa la umri mkubwa, amebakiza miaka 10 kazini kustaafu, miaka 5 kazini kustaafu, miaka 3, na hata huyu ambaye anastaafu leo anapata shida, ni biashara gani nitaifanya hii hela nitakayolipwa kwa mkupuo mmoja, milioni 70, milioni 100, milioni 120, milioni 80, milioni 50, hivi ni biashara gani naweza nikafanya? Tupunguze walimu wengi kwenye hela za kustaafu, tupunguze washauri wengi kwenye hela za kustaafu. Ningeshauri hela hizi ziende kwenye hati fungani za Benki Kuu, wakati akili inajipanga ni biashara gani naweza nikafanya. Utapata muda wa kufikiria. Unapokuja kupata gawio lako ukasema sasa hapa nimeweka milioni 100, nadhani hizi milioni 13 naweza nikafanya kitu saba na nusu, saba na nusu au mbili sita na nusu, sita na nusu, naweza nikafanya kitu cha kufanya hapa. Sasa ukiona ile kitu, hiyo biashara yako kwamba ina matumaini, leo utaenda benki kuu utaambia jamani, mimi kwa naomba pale nikope against angalau sehemu ndogo ya hela yangu iweze kunisaidia kusupport ili wazo la biashara nililonalo, kuliko mtu kukurupuka leo akaambiwa mahindi ukichukua Sumbawanga yanakulipa sana, akachukua hela kustaafu milioni 50 akapeleka Sumbawanga akanunua, afu ndo akaanza kujua ala, mimi nikiwa na mahindi 1000 naweka godown lipi? Kumbe kuna kubeba mahindi kwa kwenye godown, kubeba, kushusha na kupakia, kuna kutafuta magunia, kuweka dawa, kuyatoa hapo Sumbawanga kuyapeleka kwenye mkoa kwa ajili ya kuyaweka, kuyauza, utafute mlinzi. Anajikuta hela yote imeishia Sumbawanga na hawezi kuyaondoa hayo mahindi huko, na baadhi ya huduma za kuyahudumia mahindi hazipatikani. Mwisho wa siku mahindi yamebunguruka, amepata hasara, anaishia kupata stroke nyumbani. Kwa hiyo tuachane na biashara za WhatsApp, tuachane na biashara za masimulizi. Yule mtu ambaye ana pesa maana kwamba ni mtaji wa biashara ya haraka kufanya akapata matokeo, na shauri mtaji wa haraka ayapeleke hela kwenye hati fungani, ambao naamini kwamba hiyo ndio kustaafu kwa ufahari na ndio kuzeeka kwa ufahari.